Mheshimiwa Ruto alikuwa kwa gari yangu, ilikuwa Land Rover Discovery, pamoja na Mheshimiwa marehemu George Kapteni. Wakati kijana mmoja ambaye alikuwa kwa wale ambao walikuwa wametumwa alikuja akachapa mshale kwa gari yangu, George Kapteni alitoka mbio akapata huyo kijana, akamwangukia kwa miguu akashika. Sisi tulikuwa tunafikiri tumeshika mtu, lakini huyo kijana rafiki yangu ndio nikaelewa ana damu ya kuua. Alienda akageuza shingo yake akaua huyo kijana. Wale mlikuwa zamani, mnakumbuka yule aliua huyo kijana alikuwa Deputy President William Ruto. Na nyinyi mnaelewa, mtu akizoea kuua watu, mtu akizoea kuua watu ataendelea kuua. Damu yake, damu ya wale ambao wamezikwa haitamwacha lale, lazima.
Mtazamaji wangu, katika hafla ya mazishi ya mfanyabiashara Jacob Juma mnamo mwaka 2026, Jirongo alisimulia kuwa alipokuwa na Ruto enzi ya mwaka wa 1992 alihudhuria mkutano kule maeneo ya Trans Nzoia. Anadai kuwa kijana mmoja alifyatua mshale kwenye gari lake. Muda mfupi baadaye Ruto alimkamata kijana huyo na akamnyonga hadi kufa mbele ya macho yake. Lakini upande wa Ruto ulijibu vikali kupitia kwa mawakili wake. Ruto alitishia kumpeleka Jirongo kotini kwa kumchafulia jina. Alikana vikali kuwa aliwahi kufanya tukio kama hilo. Kwa maoni ya Ruto, Jirongo aliongea hayo kwa sababu ya wivu aliokuwa nao. Na hapo jana Jirongo ameweza kusema kwamba bado anashangazwa ni kwa nini Wakenya bado wanaamini mambo ya Rais William Ruto, kwa sababu yale yoyote ambayo Rais William Ruto anayataja hayana nia ya kumfaidi Mkenya yeyote bali kumfaidi yeye kibinafsi. Na kumbuke kwamba Jirongo pia aliweza kutestify kwamba Rais William Ruto ndiye aliyesababisha kifo cha Jacob Juma. Mpenzi mtazamaji wangu, hadi leo hakuna ushahidi wa kuthibitisha maneno ya Jirongo, lakini bado yanazua mjadala mkubwa. Unadhani ni nani anaongea ukweli? Je, ni Rais William Ruto ama ni Jirongo? Na mpenzi mtazamaji wangu, ningependa uangalie swala hili kwa yale ambayo yameweza kutendeka kwa muda ambao umeweza kupita si mrefu, kuuawa kwa vijana wa Gen Z, kupatikana kwa mili ambayo imeweza kutupwa katika serikali ya Rais William Ruto. Chini usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi ya kisiasa bila kupendelea upande wowote. Asante na karibu.